Watazamaji wengi waliokuwa wametazama habari hii ambayo inasema kada wa CCM Bollen Ngeti amlipua Polepole kuhusu kifo cha Magufuli na Membe.
Kwenye kamati kuu ya chama
Sasa watu wamekuja na maoni yao mbalimbali. Hebu tumsikize kidogo kwanza huyu bwana Bollen Ngeti ambaye watu wamempiga mawe kweli kweli.
kwamba ilikuwa ndio sababu ya kumshughulikia Bernard Membe
Simaanishi mawe ya kupigwa mwilini, lakini maoni yao kuhusiana na kada huyu ambaye anasema Humphrey Polepole ni mwongo.
mpaka akaamua kuondoka kwenye chama. Wewe ni muongo. Mimi nilikuwa msaidizi wa Bernard wa karibu sana. Kama yani, tafuta taarifa sahihi basi. Taarifa zipo ukizihitaji, zipo, zitafute.
Baada ya maneno hayo, kwa ufupi mtazamaji, ni kusomee maoni ya watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao zaidi ya 500 kwenye ukurasa hapa kwenye comment selection. Huyu mmoja anasema uliposema tu wewe ni msaidizi wa Membe tayari nimejua kila kitu. Mwingine huyu anasema samahani, Magufuli hauliziwi na Wasukuma peke yake, anauliziwa na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Na mwingine huyo Bahati Mayombo anasema wakati wa Mungu umekaribia. Na Eriki Moramagige anasema umeshindwa, Polepole amesha sepa na kijiji. Huyu Idi Kimwaga anasema kama unajua tuambie sasa, kwani mpaka Polepole aseme? Sema na wewe unalojua, tulinganishe tupate ukweli, na kama hutaki kusema kaa kimya. Na huyu kaka wa taifa anasema nimemwelewa huyu mzee kuwa alikuwa msaidizi wa Membe, lazima amshambulie Polepole. Huyu Pasco anasema hapa sijawaelewa vizuri, ninyi ndiyo mlikuwa viongozi wetu na sasa mnasema taarifa zipo, ina maana kuna ukweli mnaujua juu ya kifo cha kiongozi wetu. Huyu mwingine anaitwa Venansi Martin anasema mnufaika. Huyu Timbo X anasema I trust Polepole, wewe acha uchawa, Watanganyika tunaumia sana na hawa jamaa mafisadi. Na mwingine ni Morris Gaspar anasema kama zipo na wewe unazijua, si uziseme kama na wewe unazo za kweli. Na Michael anasema Bollen Ngeti, tulia kwanza, bado vipindi vinaendelea, vuta subira, usikurupuke. Shukuru Kol Anjo anasema hakuna lolote zaidi ya nchi hii, ninyi mnaibeza sababu ya udini tu, na Mungu awalaani sana. Huyu Usimbi Foneda anasema hakuna mtu mnafiki kama Bollen Ngeti. My bro, acha unafiki wewe, wewe chawa wa mhuni mkuu. Huyu Andrew anasema wewe ni nani chawa? Na Eri huyu anasema acha ujinga wewe, tunajua. Na James anasema mtandao. Shukuru anasema ndio maana ukamuita kaka yako Polepole, kwa hiyo huyo kakutangulia ndani ya uongozi, wewe na mimi tutulie. Na huyu mwingine anasema Watanzania tunatakiwa kuamka, kwani dunia hii ina watu wabaya sana, hawataki ubaya wao ujulikane kabisa, lakini toka nyuma watu walijua kabisa. Na huyu mwingine Bernard anasema wewe kaka tulia kwanza, bado hajamaliza, tutakujua na wewe ni nani, tulia hivyo hivyo mtatajana safari hii. Huyu Songo anasema sasa wewe kwani ndo umetumwa uje ujibu alichokisema Polepole, uvivu wa kufuga kuku tu. Na huyu Justin anasema mchumia tumbo wewe, achana na mheshimiwa Polepole. Faraji anasema kama sio kweli kauli ya Polepole, tunaomba utuambie wewe ukweli wako unaoujua. Na huyu Kokosi anasema mwache Polepole, wewe usisubiri kuingilia mambo ya watu. Na Isaac anasema Honorable Polepole, the best minds of our time. Na mwingine huyu anasema muda utafika tu, hata kwa kuchelewa. Ni mganga tiba asili ndo ameandika hayo.
Said Salehe anasema I say, ukweli upo da. Jua upekee wako anasema taarifa sahihi ni zipi sasa? Inaonekana unazijua. Jamani, tutajifunza vingi kipindi hiki. Si tupo tunakusubiri na wewe uongee pia. Mshana anasema tupe taarifa kamili Mr. Bollen. Na uzuri kumbe unamfuatilia Polepole. Adivera Alexander anasema taratibu mtatuambia na mkishatuambia tukajua itajulikana hapo hapo. Elia anasema hawa bana wanasiasa, Mungu atusaidie maana hii ni tatizo. Elia Joel anasema huyu atakuwa mnufaika na pia wenda atakuwa muhusika, mtaumbuka wote kama Mungu aishivyo. Na mwingine huyu anasema imenishangaza hapo mwisho aliposema usifikiri kwamba unayoyaongea watu hatuyajui. Na mwingine anaitwa Hama anasema miwani kubwa umefanana bwana, kuwa mstaarabu bwana, kwa mstaarabu, hebu sema kauli za kiungwana, sisi ni watu waungwana. Huyu Gotaman anasema huyu wa wapi tena, ulikuwa wapi siku zote? Nchi ngumu hii, ngoja nilale mie, sio Msukuma. Na huyu Francis anasema heri kumsikiliza Brother K, sio hiki. Na mwingine Oswald anasema tuna kazi Tanzania, kwake sio habari mpya wala si breaking news, bali ni kawaida tena, eti wanajua kila kitu. Zombi kabisa. Polepole ni mkweli sana, ndiyo sababu jamaa kwa taarifa hii imejaa upepo, amejaa upepo, wanajua kila kitu, anajisifia kwa kiburi. Na huyu mwingine anaitwa Salim Mudi asema huyu mzee itakuwa na taarifa zaidi za kifo cha mjomba wangu. Huyu Leblon anasema tutulie tu, tutayajua mengi, kumbe kweli lisemwalo lipo. Ziktas anasema Mungu akisema mrudisheni mzee wetu. Na huyu mwingine anasema karibu watasemana. Rick anasema mwacheni Bollen aongee tujue yote hapa. Maafisa vipenyo wanakinzana, sisi tusiojua tujue. Bernard anajulikana alikuwa nani, na Polepole hali kadhalika. Huyu mwingine anaitwa Dickson anasema wewe una kigugumizi, acha kujibizana na wenye uwezo wa kujieleza kama Polepole, utapoteza heshima. Huyu Haji anasema kaka, upo sawa kabisa, mi pia napenda anavyosema tunapigwa, itatusaidia viongozi kustuka, lakini mambo ya kusema viongozi wanauawa hapo hayupo sawa. Na mwingine huyu anaitwa Karimu asema the good thing ni kwamba aliyekuwa akitaka mwenzie afe na yeye kafa. Kumbukeni safari ni yetu sote, utamtanguliza tu mtu kama, lakini na wewe kaa ukijua utafuata. Christopher anasema inaonekana huyu jamaa anajua kifo cha mzee wetu, ndio maana kampinga Polepole. Alichokifanya Polepole ni kurusha jiwe gizani, kelele zimeanza kusikika. Lakini Peter anasema kama unakasirishwa na taarifa aliyotoa Polepole, maana yake kuna ukweli wa taarifa hiyo na inakugusa. Sio kila ukweli unapaswa ukufurahishe. Na mwingine anaitwa Robert Bitamba anasema mbona haukusema kabla ya Polepole kama wewe ni City? John Kelebe anasema mpaka hapo nimeamini kabisa. Na mwingine huyu Nancy anasema Mungu anainua watu waseme, asiposema mawe yatasema. Na mwingine anajiita Nuru Mnuo anasema wale wale kuna kitu anajua huyo. Mustafa Said anasema da, kumbe taarifa zipo jamani. Huyu ndugu yetu anajua jua na yeye anajua. Omar anasema mwaka huu tutasikia mengi sana. Huyu naye kaguswa mtu wake sasa. Michael Kamtwanje anasema Tanzania wenye uelewa tuko pamoja na Polepole, na kama ingekuwa anayo ongea ni uongo wangemjibu wahusika, si wewe chawa unayebadilika badilika.
eti anayoyasema si kweli. Robert Bitamba anasema wewe unahangaika nini? Sisi Watanzania tunamuelewa Polepole. Huyu Malanda anasema ndugu Polepole ni muongo na Mungu anamuona. Na huyu bwana Malanda anasema ndugu Polepole ni muongo na Mungu anamuona. Lakini Gilbert anasema kama unaelewa na unayafahamu aliyoyasema Polepole, kwa nini hukuwahi kuyazungumza kama unalipenda taifa lako? Yaani kitu ulichoona cha msingi kuongelea ni kumtetea Membe. Eric anasema du, nimeamini kweli. Na huyu mwingine anaitwa Dickson anasema mtatoa siri tu, maana mnaanza kujitokeza wengine hatukuwajua hapo kabla. Na Rodis Cornell anasema haya, kajisubirie kwa mbele uanze kujilaumu, we cha kufanya tubu, ungana naye basi. Huyu SNGP anasema we know everything man. Sawa sawa, si useme sasa wewe unayejua everything, ukirusha jiwe kichakani kwenye mbwa wengi, anayebweka jua jiwe limemgonga. Huyu Gloria Geoffrey anasema tuambie wewe sasa, nani kamuua rais wangu JPM? Taja kama wewe mkweli, watu wajue, wadhibitishe. Sa kwako sio unapinga alafu uelekezi. Huyu Ruthi Charles anasema Mungu ni mwaminifu na yalipo gizani uyaweka peupe, yaliyo gizani uyaweka peupe. Huyu mwingine anasema serikali ifanye haraka, NB ijiunge BRICS, tuwe na chama kimoja, wauni tutawamaliza mapema. Na huyu mwingine anasema nshajua wewe ni msaidizi wa Membe, kumbe ndo maana. Anthodius anasema sasa wewe unasema unayajua, ulikuwa wapi kusema ukweli wewe? Wewe ndo mnafiki. Na huyu Bill anasema yani hawa ndo wanatakiwa waende jela sasa. Na huyu Dickson Kusaga anasema kumbe yale tulioambiwa kuwa alikufa kwa ugonjwa. Love Jesus anasema mnajua, mbona mmekaa kimya? Hayo ni ya kukaa kimya kweli? Wengine tulikuwa hatujui, inatusaidia kujua tunaishi na chui wa aina gani, tujitahadhari. Na Rajabu Kiduda anasema we hii haikubaliki ndugu Rajabu, na komenti yako tutalazimika kuifuta kwa sababu hujatumia lugha ya kiungwana. Ni waombe watazamaji tutumie lugha za kiungwana ili kila mmoja aweze kusoma vizuri na tuendelee kuelewana kwa uzuri kwa ustaarabu wetu kama Watanzania. Hivyo baadhi ya comment tutalazimika kuziondoa kutokana na lugha ama Kiswahili kilichotumika kutokana na mambo yalivyo. Sasa huyu ndugu yetu Rajabu tutalazimika kufuta comment yake kwa sababu hajatumia lugha ya kiungwana na wengine pia. William anasema kamsikilize Polepole vizuri, wacha kukurupuka wale wale. Huyu mwingine anasema huyu jamaa kama hatokei Singida sijui tena. Na baadhi ya maoni ni mengi mtazamaji, lakini yote naona yanamshambulia huyu kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye hivi karibuni amejitokeza kuzungumza kuhusiana na kumjibu ndugu Humphrey Polepole kutokana na yale ambayo alikuwa ameyazungumza, na yeye amejifungua kwamba yeye alikuwa msaidizi wa Membe. Tunapomalizia, tuomba tumsikilize tena kwa ufupi, kisha nawe waweza pia kutoa maoni yako tena.
Wewe huna taarifa. Umetaja kutoka Morogoro kufika nani Mbezi, kuzindua sijui Kurasini, soko la Kisutu, sijui nini, lakini hujasema exactly nini kilichomuua John Joseph Pombe Magufuli, ambao Wasukuma mpaka sasa hivi wanauliza. Wala usimuhusishe Bernard.